Miongoni mwa mabadiliko ambayo yamefanywa na Real Madrid hii leo ni mabadiliko ya wachezaji watatu katika kikosi cha kwanza. Carlo Ancelotti akifanya mabadiliko ya wachezaji watatu, Ceballos, Dani, Mendy pamoja na Rodrigo ambao wamekwenda nje, nafasi zao zikichukuliwa na Francisco Garcia, lakini pia Luka Modric pamoja na Brahim Diaz ndio wachezaji watatu ambao wameingia. Haya, katika nafasi ya Sadio Mendy amefanyiwa madhambi, yuko chini ni Vinicius Junior, lakini mpira bado upo katika eneo la kucheza. Federico Valverde, hii ni mara yake ya pili yamemfanya bwana mdogo Raul Asensio kuwa anacheza. Hii ni mechi yake ya 12 akiwa anacheza sasa na jezi ya Real Madrid, Los Blancos. Lakini sio yeye tu, Aurelien Tchouameni, hii ni mechi yake nyingine ambayo anacheza kama center back, Camavinga. Vinicius Junior, Kylian Mbappe Camavinga tena meiweka kushoto kwake Francisco Garcia. Vinicius Junior mipango naye kwa sawasawa, Kylian Mbappe, Vinicius Junior sasa amemkamua mtu katika kisanduku. Vinicius yuko na mpira amewekwa chini, mwamuzi anasema nini? Bado amemeza filimbi. Vinicius bado yuko na mali. Vinicius pasi kwa uzuri imesetiwa mali ile, atafika Luka Modric lakini amechelewa. Federico Valverde amefanya recovery nzuri ya mpira. Aurelien Tchouameni cheza na Federico Valverde, alikopeleka ni pabaya, lakini ameigusa vyema sana Eduardo Camavinga. Hili hapa ndio tukio ambalo litakuwa linatazamwa kuona kama Real Madrid wanaweza kupata faida ya kabumbu. Aliwekwa chini Vinicius Junior, lakini kabumbu inaendelea. Bila shaka mwamuzi amejiridhisha na kile ambacho kimetokea. Haya, Federico Valverde yuko na mpira, pitisha vipaso! Bao lake la 17 hili ndani ya La Liga msimu huu. Pasi bora sana hii ikitoka kwa Federico Valverde na assist yake ya tatu msimu huu. Mashabiki wa Los Blancos wamefurahi, wamenyanyuka. Hapa ni nyumbani kwa Osasuna, lakini ni kama wako nyumbani Real Madrid. Wanaikumbuka mechi ya kwanza wakiwafunga mabao 4. Federico Valverde alikuwa sehemu ya kikosi, lakini hii leo pia ameifanya kazi yake vizuri. Tazama Jude Bellingham alipeleka pressure nzuri. Federico Valverde vipas bora kweli kweli, akienda kumalizia Kylian Mbappe lotini.
Fede Valverde miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na wakati mzuri kwenye kikosi cha Real Madrid. Na mara zote ambazo amekuwa na uwanjani amekuwa na athari chanya kwenye kikosi cha Real Madrid. Alicheza cross nzuri ambayo ilimkuta Kylian Mbappe na kusukumiza mpira wavuni akifunga goli lake la 17 kwa msimu huu wa mwaka 2024-2025. Wakati anajiunga na klabu ya Real Madrid yalizungumzwa mambo mengi kwa sababu hakuanza vizuri, lakini hivi sasa gari inaonekana kuwaka vizuri. Magoli 16 kwenye ligi sio kitu cha mchezo. Lakini pia Carlo Ancelotti anufaika pia zaidi na uwepo wa Federico Valverde, anatumika kwenye maeneo mengi.
Novemba 9 mwaka 2024, mechi ya kwanza ikiwakutanisha hawa waliumia Osasuna mabao 4. Haya, imepitishwa ndani. Kylian Mbappe ni bao lake la 17 msimu huu akifunga penalti 5 katika michezo 21 ambayo amehusika ndani ya Real Madrid mpaka hivi sasa. Nilikuwa nakwambia katika mchezo wa kwanza ambao ulizikutanisha timu hizi mbili, Real Madrid wakiwa nyumbani walipata ushindi wa mabao 4-0. Vinicius Junior akifunga hat-trick katika mchezo ule, bao jingine likifungwa na Jude Bellingham ambaye hii leo amehusika katika pre-assist kwenye mchezo wa hii leo mpaka sasa bao ambalo limefungwa.
Yes. Amepiga pasi nzuri kwenda kwa Federico Valverde, akacheza cross ambayo imkuta Kylian Mbappe. Kylian Mbappe miongoni mwa nyota ambao pia walizungumzwa sana wakati anajiunga na Real Madrid akitokea Paris Saint-Germain.
Mashuti mawili yamepigwa akiwa analenga lango na yote yamewahusisha Real Madrid, wakati Osasuna wao hawajapiga shuti lolote ambalo limelenga lango mpaka hivi sasa. Lakini ukitazama katika La Liga, Real Madrid kwenye mechi mbili zilizopita hawakuwa na ushindi katika mchezo wowote, wakipoteza mbele ya Espanyol kichapo cha bao 1-0, lakini sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya Atletico Madrid. Haya, amewekwa chini Jude Bellingham, bado yuko na mpira, anasukumwa tena kwa mara nyingine. Jude bado yuko na mali, anapelekewa pressure lakini amefanikiwa kunyanyuka. Jude Bellingham yuko na mpira tena, amegonga kwa kisigino, amekwenda kwake Francisco Garcia, anatazama wapi pa kuicheza, ameamua kurejesha nyuma kwake Camavinga. Kylian Mbappe, hawa ni Wafaransa wote wanacheza kwa kuonana. Aurelien Tchouameni pia ni Mfaransa mwingine ambaye ameanza katika mchezo kwa siku ya hii leo. Luka Modric, mtakatifu Luka, amepeleka kwake Francisco Garcia, Anajaribu kuhesabu 1 2 3, lakini Camavinga ndio imekuwa mahesabu sahihi zaidi kurejea kwake. Luka Modric. Real Madrid imebadilisha upande kumtafuta Valverde, gonga mpira kwa kichwa, lakini imekuwa rahisi Sergio Herrera akienda kuichukua mali. Licha ya kwamba amezoea kucheza kama kiungo mlinzi, hii leo anatuonyesha upande wa pili akicheza kama mlinzi wa kulia. Mruguai huyu akiwa anaendelea kuonyesha ubora wake mkubwa. Aliaminiwa na Zinedine Zidane akitolewa katika kikosi cha vijana, licha ya kwamba alisajiliwa lakini alikuwa hatumiki ndani ya kikosi cha Real Madrid. Lakini alipokuja tu Zinedine Zidane akasema miongoni mwa wachezaji ambao wanawataka kuingia katika senior team ni pamoja na Federico Valverde. Kamchukua na alikuwa sehemu ya kikosi cha Real Madrid ambacho kilitoa back to back UEFA Champions League, lakini pia amemsaidia Carlo Ancelotti kuchukua UEFA pia mara mbili. Lakini ameupeleka mpira juu sana.
Nyota pia ambaye siku hizi amekuwa na performance bora na amekuwa akipata nafasi ya kucheza, Garcia ni pia mwa wachezaji wazuri sana, pengine watakuja kuwa wachezaji tegemezi hapo baadaye, lakini kwa hivi sasa ndio mwalimu ajaribu kumpampa nafasi aone nini ambacho anaweza kukiofa kwenye kikosi cha Real Madrid. Real Madrid kama atashinda kwenye mchezo wa leo, maanake ataendelea kusimama pale juu kwenye msimamo wa La Liga, bila kujali kwamba Atletico Madrid atashinda mechi yake ama atapoteza. Yeye anachokifanya sasa hivi ni kushinda zaidi mechi zake. Madrid ya kwanza vizuri pia msimu huu, walianza taratibu taratibu sana, na kwa bahati mbaya pia wakutana na changamoto ya majeraha.
Ayman ameipeleka kwa Budimir, lakini ameshindwa kuicontrol mali vizuri. Ondosha. Wanajaribu nao kutengeneza mashambulizi sasa. Jesus Areso tafuta Budimir. Haya, ulikodondoka ni pazuri pale, lakini amekwenda kuingia Camavinga na kuiondosha mali katika eneo la hatari. Wamechanganyana wenyewe, kazi iko pale pale na pressure iko vile vile. Budimir amepitishiwa mpira lakini bado yuko mtu chini. Aimar amecontrol mali. Cheza na nahodha sasa Lucas Toro amepeleka kwake Brian Zaragoza. Weka kwake Aimar, anazunguka na mali ile. Aimar bado yuko na mpira. Aimar gonga mali ile, mpira umekwenda nje. Kazi nzuri ikiwa ameifanya Thibaut Courtois. Kama si yeye kufanya save ambayo ameifanya, tungekuwa tunazungumza mengine hapa kwa Real Madrid. Control nzuri na composure, akiwa amezama uvunguni, lakini akikosa mali, cheza mpira ule Aimar Oroz, mpira ambao umekwenda kukataliwa na Thibaut Courtois.
Nafasi nzuri ambayo itengeneza Osasuna kupitia kwa Aimar Oroz. Angalia namna ambavyo alipokea mpira na kumtazama goalkeeper wa Real Madrid alivyosimama, akaweka mpira, lakini kwa bahati nzuri Thibaut Courtois alikuwa ameutazama vizuri mpira wapi unaelekea na kauondoa na mkono wake ukapaa juu ya lango. Ni miongoni mwa nafasi nzuri ambazo Osasuna wamezitengeneza kwenye dakika 28 za kipindi cha kwanza. Lakini kinachoangaliwa sasa hivi ni madhambi ambayo alicheza Eduardo Camavinga. Angalia hiyo namna ambavyo alipeleka mguu, na ndio kitu ambacho kinatazama sasa hivi kwenye VAR. Yes. Kwa bahati nzuri alianza kucheza mpira kabla hajagusa mguu wa mtu. Na kwa kawaida kwenye zile sheria 17 za mpira tunasema kama utaugusa kwanza mpira kabla ya kugusa mtu, basi utakuwa umesalimika. Na ndivyo ambavyo Eduardo Camavinga pia amesalimika.
Meshuka chini kabisa Aimar Oroz, rejesha mali ile kwake Jorge Herrado, cheza na pacha wake Alejandro Catena. Wanajaribu kucheza sasa. Hon Moncayola naye utakuwa unamuona kwenye eneo la katikati akiwa anajaribu kusaidia kuitoa timu kutokea chini kwenda juu. Haya, pasi nzuri sasa Jesus Areso ameiweka cross ndani ile, lakini ni mpira wa utulivu ukitoka kwa Federico Valverde kimwekea Thibaut Courtois. Federico Valverde ni injini hii, anajaribu kukimbia kwa kasi ya namna yake, na hii ni kawaida mno. Haya, Jude Bellingham, Kylian Mbappe cheza mpira bado tena. Kylian Mbappe amepeleka pressure, hata hivyo ni kama mpira uligusa mkono wake hivi.
Nafasi nyingine nzuri ambayo alitengeneza Jude Bellingham. Angalia namna ambavyo alipokea ule mpira, akasukumiza kwenda kwa Kylian Mbappe, lakini makadirio yake pia hakuwa mazuri. Alizuia mlinzi wa Osasuna.
Haya, Zaragoza ameukosa mpira. Federico Valverde amepeleka kwake Garcia katika mapana ya uwanja. Garcia anaita mtu Camavinga, ndio imekuwa option ya kupeleka mpira, naye amechagua kucheza na Aurelien Tchouameni. Pitisha mali ile kwake Jude Bellingham ambaye ameshuka chini kabisa.
Mwana fainali huyo wa michuano ya Euro iliyotamatika, Jude Bellingham akitumikia England, ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanatajwa kama miongoni mwa wachezaji waliokuwa na performance bora sana msimu uliopita, yeye pamoja na Vinicius Junior. Haya, bila kupitishwa pasi ile kwa uzuri, lakini hata hivyo amewekwa chini Kylian Mbappe, hajaridhika sana yeye akiwa anaamini amefanyiwa madhambi, lakini mwamuzi ameonyesha kuwa kabumbu liendelee.
Anamuonesha kuwa na hasira kweli kweli. Angalia namna ambavyo alikuwa anapewa mkono wa fair play, lakini alitupa kule, na ndio kitu ambacho VAR pia inatazama kwamba Madrid wanaweza kunufaika ama wasinufaike, lakini mwamuzi amepeta.
Madhambi hayo, aliwekwa chini Aimar Oroz. Hapana, yule alikuwa ni Ruben Garcia akiwa anajaribu kumwacha Camavinga. Hii hapa ilikuwa ni pasi nzuri kweli kweli. Tazama namna ambavyo alicheza mali ile Brahim Diaz, kiwekwa chini Kylian Mbappe. Hata hivyo mwamuzi ameitaja kuwa ni miongoni mwa fair challenge. Madhambi yamefanyika mara 5, Osasuna akifanya mara 3, Real Madrid wakifanya mara 2. Mpira wa kutenga huo, faida ya kwa Osasuna, macho katika boli, Thibaut Courtois amekodoa kweli kweli, anakwenda kuigonga kwa uzuri Jon Moncayola, cheza mpira amekwenda nje. Alikuwa jaribio bora sana, mpira akiugonga Jorge Gerardo. Jon Moncayola. Tazama hapa namna ambavyo alianzisha safari Federico Valverde, mpira ambao alikwenda kuintercept vyema sana Jude Bellingham, ukamkuta Federico Valverde shingo feni, akaupeleka mpira pale ambapo Kylian Mbappe alikuwa anatamani mpira ufike na umekwenda vizuri, alafu anaonyesha wewe.
Jude Bellingham miongoni mwa nyota pia ambao fanya vizuri kwenye msimu wake wa kwanza, na huu ni msimu wake wa pili akiwa na klabu ya Real Madrid. Amepewa kadi nyekundu.
Kadi nyekundu, Jude Bellingham ameonyeshwa kadi nyekundu na mwamuzi anamuonyesha kuwa nenda nje. Tutalitazama na tutapata nafasi ya kuliangaza tukio lenyewe kwa uzuri, lakini ni kadi nyekundu akionyeshwa Jude Bellingham. Ilianza kuonekana mapema mapema tu, ni kama Madrid walikuwa hawajaridhika na namna ambavyo mwamuzi amekuwa akizungumza ama akifanya maamuzi yake kuanzia kocha, lakini hapa mwamuzi sasa Jose Monteiro amekwenda kuzungumza na nahodha Jude Bellingham. Hapa alikuwa akionekana akitoa maneno, bila shaka ni maneno ambayo hayakumridhisha sana mwamuzi. Lalamika, lakini wakati huo pia labda akiwa anajaribu kukumbusha kumbusha jambo shahiri kabisa akiwa amefanyika. Dhahiri shahiri ni madhambi ambayo amefanyika. Mwamuzi anasema nini? Ameshajiridhisha na ni penalty. Wamepata Osasuna, madhambi ambayo amefanyiwa Ante Budimir akienda kucheza miguu Eduardo Camavinga badala ya kucheza mpira, ni penalty wakiwa wameipata Osasuna. Carlo Ancelotti anasikitika kweli kweli, maumivu unayaona katika paji lake la uso, akiwa anaashiria kuwa kama hajaridhika hivi na mambo namna ambavyo yamekuwa. Ni penalty, acha tuone itakavyokuwa. Ante Budimir tayari anatafuta bao lake la 13. Ante Budimir bao lake la 13 msimu huu, amefanikiwa kuwafunga Real Madrid katika mchezo ambao wamekuwa nyuma kwa muda mrefu sana, lakini hii imekuwa bora zaidi kwao Osasuna. Kazi nzuri wakiwa wameifanya Ante Budimir, makosa ambayo ameyafanya Camavinga Eduardo yamewanufaisha Osasuna. Ante Budimir akiandika bao la kusawazisha katika mchezo wa leo. Tazama hapa, alikwenda kufanya uokozi mzuri Thibaut Courtois, lakini akachelewa katika tukio Eduardo Camavinga na kumfanyia madhambi Ante Budimir ambaye alikwenda kukwamisha mpira katika wavu. Real Madrid bao lao ambalo limedumu kwa muda mrefu sasa limepata msaidizi. Osasuna 1, Real Madrid 1.
Mahesabu ya Camavinga yalienda tofauti, lengo ilikuwa ni kwenda kuokoa mpira usiweze kuja kuleta madhara kwenye lango la Real Madrid, lakini mwisho wa siku akaenda kumkanyaga Ante Budimir ambaye pia amepiga penalty na kufunga goli lake la 13 kwa msimu huu. Na kama mechi itamalizika hivi, maana itakuwa ni mechi ya tatu kwa Real Madrid. Wanashindwa kuondoka na alama tatu kwenye La Liga. 1-1 dakika ya 59 mpaka hivi sasa. Abel Bretons anaingia na anapata nafasi ya kutambulishwa mchezoni ili aweze kwenda kuongeza mashambulizi. Juan Cruz anatoka, lakini Breton anaingia. Juan Cruz miongoni pia mwa nyota ambao amekuwa na wakati mzuri. Anatoka pia Areso, anaingia Pena. Miongoni mwa mabadiliko ambayo wanafanya Osasuna kwenye mchezo wa leo dhidi ya Real Madrid. Na mabadiliko haya tafsiri yake ni kwamba mwalimu anahitaji kujilinda zaidi kuona namna gani ambavyo anaweza akapata walau sare kwenye mchezo dhidi ya Real Madrid. Wana alama 31 pekee, na kama watapata matokeo kwenye mchezo wa leo manake watapata sare, watafikisha jumla ya alama 32. Lakini kama Madrid watapoteza mchezo itakuwa ni faida kwa Atletico Madrid kama watashinda mechi yao hapo baadaye, sababu watazidi kuisogelea Real Madrid pale juu. Mchezo wa tatu huu wa Real Madrid, mambo yanaonekana kuwa ni magumu. 1-1 mpaka hivi sasa.
Ante Budimir akiandika bao la kusawazisha, Osasuna 1 Real Madrid 1. Mchezo unaendelea, presha bado ni kubwa ya aina yake. Unaweza ukaona namna ambavyo Madrid kadi nyekundu imewaathiri kwa kiasi kikubwa. Acha tuone. Garcia marejesha mpira chini ule. Aurelien Tchouameni hana muda wa kupoteza, ameupeleka mpira juu juu sasa. Faida ya mchezaji mmoja unaiona kwa Osasuna namna ambavyo wanacheza, faida wanaitumia vyema. Jinsi ambavyo wanacheza inakuonyesha tu iko namna wananufaika na kukosekana kwa mchezaji mmoja wa Real Madrid. Acha tuone mambo yatakavyokuwa.
Bado shughuli ni ngumu kwa Real Madrid, na hivi sasa ndo mzigo umezidi kuwa mgumu zaidi. Wanacheza akiwa pungufu, lakini pia Osasuna anaonekana kurudi mchezoni. Eduardo Camavinga, nyota ambaye amekuwa na wakati mzuri sana kwa dakika zote hizi 60 za mchezo, lakini amekuja kufanya kosa bila kutarajia. Malengo ilikuwa ni kuondoa mpira kwenye eneo la hatari, lakini mahesabu yake yakaenda tofauti. Carlo Ancelotti anatafuna bablishi yake pale, lakini haelewi. Mambo yanakuwa magumu zaidi. Dakika ya 61 mpaka hivi sasa mambo yanaonekana kuwa ni magumu zaidi kwa Real Madrid, na wao ndo wanakuwa kwenye pressure zaidi kwa sababu wao ndo title contender. Wanachokipigania Osasuna wao ambao wako nafasi ya 7 kwenye msimamo wa La Liga ni kusalia tu kwenye ligi. Hayo mambo ya kuwa ubingwa na vitu vingine ni mambo ambayo yatakuja kama itatokea kwa bahati, lakini sio malengo yao makuu kwa msimu huu kutokana na matokeo ambayo wameyapata kwenye michezo 19 ambayo tayari wameshacheza.
Camavinga, Garcia katika mapana ya uwanja sasa. Kylian Mbappe cheza na Garcia. Vinicius ameita, lakini Camavinga amebaki na mali kwanza akiwa anatazama wapi ni njia ama ni sehemu sahihi ya kuupeleka mpira. Mipango inasukwa sawa sawa. Mwenyeji matumaini yameanza kuinuka inuka. Kila kitu kinaanza kuonekana kuwa kinakwenda sawa sawa. Pigwa mpira mrefu lakini umekwenda kwake Herrera. Ameichukua mali na hana pressure ya hivyo leo.
Na mechi inavyoonekana ni ngumu kwa timu zote mbili, lakini mpaka hivi sasa Osasuna ndio wanaonekana kuwa bora zaidi kwenye mchezo. Pressure imekuwa ni kubwa zaidi kwa Real Madrid na wanapaswa pia kuongeza umakini. Wanacheza pungufu kwa tofauti ya mchezaji mmoja.
Zaragoza, namna ambavyo Madrid wanacheza ni kama wanataka kurescue situation kwa maana ya kulinda walichokipata, wakati Osasuna wao ni kama wanapambana hivi kuona kama wanaweza kupata alama tatu. Kwao ni dodo kwenye mpapai. Real Madrid kupungua kwao ni dodo. Amebaki yuko chini, mwamuzi anaonyesha kuwa nyanyuka. Kabumbu iendelee. Zaragoza, Brian Anacholalamikia hapa ni Vinicius, ni kama anaamini alisukumwa. Haya, control nzuri ile, lakini amekwenda kukataa kwa uzuri Raul Asensio. Peleka mpira nje. Hata hivyo madhambi yalifanyika, mwamuzi amemuita Vinicius bila shaka. Haya, Kylian Mbappe amekwenda kuigusa mali kwa uzuri. Kylian Mbappe katika nafasi nzuri sasa. Kylian Mbappe amepelekewa pressure na wamepoka mali, wanaondoka nayo Osasuna. Kama alikuwa anaamini yuko peke yake hivi Kylian Mbappe Lotini.
Ilikuwa nafasi nzuri ambayo alipata Kylian Mbappe na akaingia kabisa eneo la 18, akajisetia akataka kucheza mpira lakini akawahiwa na mlinzi wa Osasuna akaja kuondoa mpira kwenye mazingira ambayo Kylian Mbappe mwenyewe alikuwa hajategemea, na kama angejikunjua mapema akashuti moja kwa moja kwenda langoni kabla mlinzi wa Osasuna hajafika, pengine angepata bao, lakini kuchelewa kwake kumewanufaisha Osasuna. Na ukitazama mashambulizi ambayo anashambulia Real Madrid sasa hivi ni ya kustukiza.
Haya, umepigwa mpira mrefu ule lakini umekwenda nje. Alishaupimia mahesabu vizuri sana Thibaut Courtois. Jaribio lile la kupilika mpira, Ruben Garcia akiwa anajaribu kumpimia mtu. Tazama hapa, Kylian Mbappe alikuwa anajaribu kutazama kuona kama anaweza kuipata posti ya pili akiwa anaamini yuko peke yake, lakini akili kubwa ikatumika kwenda kumpoka mpira. Hii ukisikia ndo akili ya kwenda kuchukua mipira ndo hii. Kadi ya njano hiyo ameonyeshwa Aimar Oroz, umepigwa mpira mrefu ule lakini umekwenda nje. Anza kufanya majaribio nje ya uwanja. Aimar Oroz naye pia ataukosa mchezo unaofuata. Wachezaji wawili hao wa Osasuna ambao watakosa mchezo unaofuata kutokana na kadi za njano kufika 5, akiwepo na Aimar Oroz.
Aimar Oroz miongoni pia mwa nyota ambao kiwalau kwenye mchezo wa leo wameonyesha performance nzuri, lakini kwa hiki ambacho wamekifanya kwa Camavinga sio kitu kizuri, sio taratibu za mchezo. Kumzuia mtu unaruhusiwa, lakini sio kumkumbatia kwa kumvuta jezi au kumshika kwa namna yoyote ile. Ukishamvuta au ukaathiri ile movement yake kwenda mbele au kuufuata mpira, basi ni foul. Ndio kitu ambacho amekifanya.
Thibaut Courtois amerejeshewa mpira. Garcia, Aurelien Tchouameni, Fran Garcia ameumenya mpira ule juu juu. Hata hivyo bado upo katika eneo la kucheza. Amefanyiwa madhambi Vinicius Junior. Dakika zinazidi kuyoyoma. Haraka haraka Real Madrid hawana muda wa kupoteza. Federico Valverde pirisha mpira ule, umefika kwake Kylian Mbappe. Tukio linajaribu kutazamwa, hili hapa ndilo ambalo limewapa faida Madrid ya kucheza mpira wa kutenga, lakini haraka haraka wamepoka mali Osasuna. Amechukua mali sasa Ruben Garcia. Garcia tena. Mechi inayofuata hiyo ambayo watacheza wenyeji Osasuna katika mwendelezo wa ligi kuu nchini Hispania, EA Sports La Liga EA Sports, na mechi inayofuata watakuwa wakicheza dhidi ya Celta Vigo, mechi ambayo itapigwa Ijumaa ya Februari 21. Iker Munoz, Ruben Pena anaangalia nani anacheza naye. Iker Munoz amecheza na nahodha Lucas Toro. Badili upande, mpira umefika kwake Moi Gomez. Amesogezewa tena mpira Aimar Oroz. Wamewapin Real Madrid katika eneo lao la hatari. Mecheza Iker Munoz. Hao ilikuwa ni Moi Gomez. Haya, amepelekewa pressure ile, lakini Courtois yupo karibu, Aurelien Tchouameni pia yuko karibu, amekwenda kuchukua Courtois sasa. Safari wanaianza Real Madrid. Inaweza kuwa ni ya matumaini, acha tuone. Real Madrid wao watacheza dhidi ya Girona, mechi ambayo watakuwa nyumbani. Eneo zuri sana hili la kukimbia, Raul Garcia akiwa na mpira. Ameupitisha mpira ule ambao umembabatiza mtu, umekwenda nje, ni kona. Mpira ambao umekwenda kumbabatiza Raul Asensio. Hata hivyo, wakiwa wanalalamika kuna jambo, mwamuzi alitazame tazame. Mashabiki hao wamenyanyuka, wanafurahi. Zile dakika 90 zimesalia sekunde kadhaa tu kufika 90 za kuhesabu. Acha tuone mwamuzi atakwenda kuongeza ngapi. Kona 8 kwa ujumla zimeshapatikana. Osasuna wamepiga nyingi, 6. Real Madrid wao wamepiga kona 2 tu. Hiyo ikuonyeshe Namna ambavyo wamekuwa wakipeleka pressure kweli kweli Osasuna, hasa kipindi cha pili. Haya, Ruben Garcia katika mpira wa kona huu amepiga chini chini ile, gonga mahali ile, bado ipo katika nafasi ya kucheza. Ruben Garcia tena ataweka katika mguu wake wa kushoto, yes, ndio mguu wake wenye nguvu, gonga katika nafasi nzuri ile, lakini mpira umekwenda kwake Thibaut Courtois, ameiokota mali, anaondoka Real Madrid. Shambulizi la kushtukiza, counter attack, ameutanguliza mpira Kylian Mbappe, ni mchezaji mwenye kasi. Haya, amekwenda, yuko kwa faida Kylian Mbappe. Mbappe gonga mpira ule, lakini amekataa Sergio Herrera. Ondosha mpira kwa mikono imara kweli kweli. Bado upo katika sehemu ya kucheza. Ni moja kati ya shambulizi zuri sana akiwa ametengeneza Kylian Mbappe.
Ni shambulizi zuri ambalo alifanya Real Madrid, lakini alikuweza kuleta faida. Alipata mpira Thibaut Courtois akaurusha kwa haraka haraka kwenda kwa Kylian Mbappe, akakimbizana nao, lakini akafanikiwa kumtoka pia mlinzi wa Osasuna ka goalkeeper akafanya kazi yake kwa ubora wa hali ya juu. Dakika 4 zimeongezwa mpaka hivi sasa, lakini tayari zimesalia dakika 3 kati ya zile 4 ambazo zimeongezwa. Bado ubao unasoma 1-1, Real Madrid 1, lakini pia Osasuna 1.
Haamini Kylian Mbappe kile ambacho kimetokea, lakini mwamuzi ameashiria kuwa saa yake ameisimamisha. Yuko chini mtu na anamuonyesha mwamuzi akiwa anatoka mchuzi, muonyesha mwamuzi, tazama hii. Moi Gomez yule mchezaji ambaye ameingia kipindi cha pili yuko chini, Moi Gomez. Hii hapa ilikuwa wameondoka haraka haraka Real Madrid, Thibaut Courtois akichukua mali, lakini Moi Gomez alifanyiwa madhambi hapo, unaweza ukatazama ukaona mebaki yuko chini akiwa na jeraha mdomoni. Moi Gomez miongoni mwa viungo wa kazi kweli kweli, nyota wa zamani wa Sporting Gijon, akicheza pia Getafe, Villarreal, ni timu ambazo amewahi kuzitumikia kabla hajafika Osasuna. Alikuwa akiondoka hapa, Kylian Mbappe ndiye ambaye alikwenda kumgonga katika paji la uso. Kwa picha za marejeo taona hapo. Lakini hili hapa ndio shambulizi na nafasi ambayo aliipata Kylian Mbappe, kazi nzuri akiwa ameifanya Sergio Herrera, mikono imara kweli kweli, kaenda kuupeleka mpira mbali. Ukitaka kujua ukipa kazi mwenzako anapiga na mguu, wewe unazuia na mkono. Hatari kweli kweli. Haya, 3 dakika zimesha katika mpaka hivi sasa katika zile 4 za kuongeza. Cha tuone mambo yatakuwaje. Sergio Herrera akiwa anaendelea kukumbusha vijana wake kuendelea kufanya kazi nzuri. Ana clean sheet 5. Leo ameshindwa kupata clean sheet. Kama ilivyo pia kwa Real Madrid, msimu huu haujawa mzuri sana kwao kwa maana ya kutengeneza clean sheet nyingi. Licha ya kwamba Thibaut Courtois amecheza michezo 20 lakini ana clean sheet 7 tu katika michezo 20 ambayo amecheza.
Ni clean sheet chache of course. Maanake ameruhusu magoli kwenye michezo 13. Sio takwimu nzuri kwa goalkeeper wa daraja lake.
Unaweza ukaelewa, lakini baadhi ya wachezaji muhimu sana kwenye eneo la ulinzi wamekosekana. Unaweza ukaielewa hiyo. Haya, mpira wa kurusha huo. Wacheza Garcia, lakini ulikopelekwa ni faida kwake Thibaut Courtois. Mchezaji ambaye ametumika katika klabu mbili kubwa za mji wa Madrid. Amecheza Atletico Madrid na amecheza pia Real Madrid. Alicheza Atletico Madrid akiwa anatokea kwa mkopo kutokea Chelsea, na baadaye baada ya performance nzuri kwelikweli Chelsea wakaamua kumchukua, lakini Real Madrid walimsajili kutoka Chelsea kutokana na performance ambayo alikuwa nayo akiwa na Chelsea, akiwasaidia pia kuwa mabingwa wa EPL. Katika mapana ya uwanja, Ruben Pena amelazimisha cross, imekataa ya kwanza, ya pili ameichonga tena, lakini amekataa kwa uzuri Raul Asensio. Ruben Pena tena, mali ameichukua vyema, piga pasi ya ndani ile imekaa kwa uzuri kwa utuo, imewekwa katika mapana ya uwanja tena, wajaribu kufanya jambo. Abel ameiweka cross ndani ile, lakini ameicheza Raul Asensio. Wajaribu kucheza tena Osasuna, wamewapin Real Madrid katika eneo lao la ulinzi. Haya, eneo zuri sana Pena, lakini Thibaut Courtois ameutupa mpira mrefu mbele. Alejandro Catena ameamua kucheza na mlinda lango Sergio Herrera, hana muda wa kupoteza, ameitupa mbele. Zile nne za kuongeza zimeshakamilika, lakini bado mwamuzi anajaribu kufidia fidia zile ambazo zilikuwa zikipotea wakati mchezo ukiwa unaendelea.
Lazimishwa sasa cheza mpira ule ulikogongwa ni sehemu salama zaidi. Dakika 90 zimekamilika. Ni dakika 90 ambazo Real Madrid hajaambulia alama tatu tena katika michezo mitatu iliyopita. Real Madrid ameshindwa kuondoka na alama tatu. Ante Budimir ndiye ambaye amekuwa MVP katika mchezo wa hii leo, akifanya kazi nzuri na kupachika bao la kusawazisha kwa kutumia mkwaju wa penalty. Carlo Ancelotti anashuhudia kikosi chake kicheza mechi tatu bila alama tatu. Walipata sare moja wakipoteza mchezo mmoja, na hii leo wamepata sare nyingine katika michezo mitatu, wamepata sare mbili na kupoteza mchezo mmoja. Ni full time, Osasuna 1 Real Madrid 1. Mimi naitwa Tagato James Tagato, nilikuwa naye Alex Ngereza. Hatuna la ziada.